Sasa leo tunataka tutengeneze sabuni ya maji, na mara nyingi huwa nafundisha kupitia YouTube au Instagram au Facebook. So leo tuende live hapa pamoja kwa vitendo kabisa jinsi gani tunaweza tukatengeneza sabuni ya maji. Na unaweza kunipigia kwa changamoto yoyote ambayo utakutana nayo kwa 0718567689. Na raw materials ambazo natumika mara nyingi ni hizi hapa. Kuna sulphonic acid ambayo itakuwa ni shilingi 6,000, kuna slec 3500, soda ash light 1000, glycerine 2500, then itakuwa na rangi kwa 1000, perfume shilingi 2000, chumvi shilingi 1000, CDE shilingi 3000, na mwisho unaweza kuchagua kimoja hapo kati ya sodium sulfate, alkatu au formalin, kwamba utumie ipi na ipi unaweza kaiacha. Sio lazima utumie zote kwa wakati mmoja. Na hatua ya kwanza baada ya kuwa umeandaa vifaa vyako kwa ajili ya kutengenezea hiyo sabuni, then tutamimina sulphonic acid na namba mbili tutamimina slec. Kwa hiyo tutamix vitu viwili kwa wakati mmoja, ambapo tumeanza na sulphonic acid na then tukatia na slec ambayo wanaita unga roll, wengine utakachanganya kwa pamoja, na kisha vinachanganyika mpaka ile end point kwamba umeona ya kwamba mchanganyiko wangu umeshakuwa mzito. Na kufanya hivyo vyote natakiwa uwe umefuata vipimo. Sasa mimi mara nyingi si huwa simdekezi mtu, simpi kila kitu mtu for free. Kuhusu vipimo ni swala lingine ambalo nitakufahamisha kwamba ukitaka vipimo unafanyaje, lakini utengenezaji very simple, mimi nakuelekeza jinsi ya kufanya. Then tutaandaa maji pembeni, na kwa kuwa sisi tulikuwa tuna maji yetu ya kisimani, ikabidi tutumie tu hayo hayo, tulikuwa tuna jinsi hayo hapo, tukaitia soda ash light, then tutaimix yenyewe kama yenyewe, na baadaye tutakuja kuchukua hii namba tatu ambayo tuna mix pembeni, tutakuja kuchanganya na hii ndoo yetu huku, mchanganyiko wetu kwa vitu viwili ambao kuna sulphonic acid na kuna slec. Kwa hiyo ndio hatua za utengenezaji, na utamix hiyo, unaona kama sabuni inakuwa inapanda juu inavimba vidongo wale, usiogope. Hiyo hatua ni hatua ya nne, hatua ambayo sabuni inakuja kama inakuwa ina bimba fulani inapanda juu, na the more utafanya vizuri ndio sabuni yako itakapokuja kuwa nzuri. Ukiharibu basi sabuni yako itakuja kuwa mbaya au itakuja kuwa nyepesi. Nishasikia mtu analaumu kwamba nimetengeneza sabuni lakini sabuni yangu imekuwa nyepesi, sabuni yangu sijui inakata povu, sabuni yangu sijui hivi na hivi. So matatizo yote ambayo yanatokea kama kwa staili hiyo, kwa namna moja ama nyingine, lengo au ni issue kubwa inakuwa ni issue ya vipimo, kwamba mtu hakukosea, alikosea katika upande wa vipimo, kwamba alitakiwa aweke labda nusu, yeye akaweka robo, alitakiwa aweke lita 1 akapunguza. Tutatia glycerin, tutatia rangi, tutatia chumvi na mwisho kabisa sabuni yetu itatokea itakuwa kama hivi. So shukrani sana kwa ambao ulikuwa unaendelea kunifuatilia. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Nadhani utakuwa umefurahi kwa maelezo mafupi haya jinsi ya kutengeneza sabuni. Na nikukumbushe tu vifaa ambavyo nilivyovitumia kama mwanzo walikuwa makini. Hivi hapa tulitumia sulphonic acid, tukatumia slec, tukatumia glycerin, tukakuwa na soda ash light, tukawa na CDE, sodium chloride ambayo ni chumvi, perfume na rangi na sodium sulfate. Sasa yote haya kama bado hujaelewa, basi unaweza kupata kitabu changu hiki hapa, mwongozo kwa wajasiriamali kwa 10,000 T shilling. Ye, shilingi za Tanzania shilingi 10,000. Masomo ambayo yanadili ndani ya kitabu hichi ni masomo si chini ya 30, sabuni aina zote, lotions, batiki, chaki na mishumaa. Nimezungumzia ndani ya soft copy hii hapa. So big up sana kwa mwandishi Mohamed Gawaza. Sasa ukishindwa 10,000 basi kipo kingine ambacho kinaelezea vile vile kwa shilingi 7,000 kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Sasa utakaponipigia niambie bwana unataka kitabu kipi? Una sababu vitabu vingi, zaidi na vitabu zaidi ya vinne. So nipigie niambie hiki hapa, hiki hapa, nitajie jina lake. Kwa hiyo hapa 7,000 Mjasiriamali Mbunifu, mwongozo kwa wajasiriamali ni shilingi 10,000. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Mohamed Gawaza.